Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni ujio wa Saidi Ntibazonkiza, wakati taarifa nyingine inahusiana na kiungo wa Yanga kutua Africa Kusini. Je, ni kiungo gani huyo ambaye anatajwa kutua Afrika ya Kusini? Niweze kusiti uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo niweze kujuza undani wa taarifa hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe style fulani hivi gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu na bofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa unaambia kwamba Saidi Ntibazonkiza, mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africans, aliweza kuwasili kwa siku ya jana rasmi kujiunga na Yanga baada ya kusaini dili la miaka 2. Nyota huyo aliweza kupokelewa na uongozi wa Yanga ikiwa ni pamoja na wadhamini wake kampuni ya GSM kupitia Engineer Hersi Said pamoja na ofisa uhamasishaji Bwana Antonio Nugaz. Pia ofisa habari Hassan Bumbuli naye pia alikuwepo kwenye mapokezi ya nyota huyo raia wa Burundi. Nyota huyo ambaye aliweza kutua kwa ndege usiku akitokea Burundi aliweza kupokelewa na mashabiki wengi ambao aliweza kujitokeza mapema kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akizungumza muda mfupi baada ya kutua Bongo, mshambuliaji huyo amesema kuwa ameweza kufurahia kupata mapokezi makubwa na atapambana kufanikisha malengo ya timu. Bwana Nugaz pia amesema kuwa kwa uwezo ambao nyota huyo anao, lile tatizo la kutofunga mabao mengi litakwisha na watafanya makubwa. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na ujio wa Saidi Ntibazonkiza, mashine hiyo mpya ya kazi ambayo iliweza kutua ndani ya klabu ya Young Africans yenye makazi yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Tujaukia upande wa pili tukitazama taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa Yanga ambaye hapa namzungumzia Mapinduzi Balama, muda wowote kuanzia sasa anaweza kupelekwa nchini Africa Kusini kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Balama alipata maumivu ya miguu wa kushoto msimu uliopita wakati timu yake ikiwa kwenye maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ndanda FC. Kwa sasa ameendelea kupewa huduma ya matibabu huku akishuhudia wenzake wakiendelea kupambana kupata matokeo ndani ya uwanja. Daktari wa Yanga Sheikh Mngazija amesema kuwa kiungo huyo atakwenda Afrika Kusini ili kufanyiwa uchunguzi zaidi baada ya kukosekana uwanjani kwa muda mrefu. Nikimnukuu daktari wa Yanga alisema kwamba ni kweli Balama Mapinduzi anaelekea Africa Kusini kwa ajili ya kufanyiwa zaidi vipimo vya afya yake ili kuendelea mchakato na maendeleo yake. Taarifa zake tutaendelea kuzitoa kwani kwa sasa bado hatujajua kwamba itamchukua muda gani huko, alisema Sheikh Mngazija, ambapo aliweza kusema kwamba nyota huyo ni kweli atapelekwa Africa Kusini ili kwenda kuangalia afya yake, ambapo nyota huyo aliweza kuumia kunako mazoezi alipokuwa anajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ndanda FC. Mapinduzi atakumbukwa kwa uwezo wake wa mashuti akiwa nje ya 18, ambapo aliibuka shujaa kwenye dabi dhidi ya Simba alipomtungua mlinda lango namba 1 klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Aishi Manula, na kufanya Simba isiamini alichokiona, kwani baada ya dakika 90 ngoma ilikuwa ni 2-2. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.